Cha kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia napenda kuwapongeza wachezaji wenzangu kwa sababu hichi kitu ni kikubwa sana. Tunafanya vizuri, tunapambana na kila mmoja anaona, na ndio maana tumestahili kupata hii tuzo. Kwa hiyo na imani timu yangu ya Simba Queens itaendelea kupambana zaidi pamoja na viongozi wetu kutupa mkono, kutusaidia kwenye kila kitu ili kuweza kuendelea kupambana zaidi, na nina imani hatutowaangusha na tutawakilisha katika nchi yetu ya Tanzania, na pia tutavuka zaidi ya Tanzania, tutawakilisha nje ya nchi zaidi kama tulivyowakilisha kwenye michuano ya Champions League. Tumefanya, japokuwa hatujaingia final, lakini tumefanya vizuri, si haba kwa kuwa ni mara ya kwanza, lakini nina imani kadri siku zinavyozidi kwenda tutafanya vizuri zaidi Simba Queens.
Fetty, uko kwenye mpira wa miguu kwa muda mrefu sasa, niambie ni kwa kiasi gani hichi kinakupa hamasa kama mwanamke kuzidi kupambana na Simba Queens kiujumla?
Kwa mimi kinanipa hamasa kwa sababu ndani ya Simba Queens na mimi nipo, kwa hiyo mchango wangu unaonekana. Kwa hiyo kila mmoja ukisema kwamba Simba Queens inaonyesha kwamba ni timu, lakini kwenye timu lazima kuwe kuna mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo mimi nampongeza kwa kila mchezaji mmoja mmoja, waendelee kupambana ili tuweze kuwakilisha soka la wanawake kufika mbali zaidi, na nina imani katika mmoja wapo katika hiyo timu ya Simba Queens na mimi nipo. Kwa hiyo ni furaha tosha kwangu mimi na nitazidi kupambana ili kuwakilisha Simba yangu Queens pamoja na kuwakilisha taifa.
Wapo ambao hawaamini kwamba mpira wa miguu kwa wanawake unalipa ama ni kazi kama kazi zingine. Fetty, tutoe shaka hapa.
Mpira wa wanawake sasa hivi unalipa, sio kama zamani, kwa sababu mimi ni mmojawapo wa kucheza kwenye mpira wa kipindi cha nyuma ambacho kulikuwa hatulipwi, tunacheza kama kujitolea au ni mtu ambaye ana kipaji labda anafanya tu kama fashion tu. Kwa hiyo sasa hivi naona watu wanajitokeza, makampuni mbalimbali, watu wanawekeza kidogo, japokuwa sio kama wavulana, lakini na imani kwamba soka la kike linaendelea kukua zaidi, kwa sababu kama kuna vitu tunavifanya na hivi inaonekana, na imani kwamba tutaendelea kufanya vizuri sisi kwa soka la kike la Tanzania, na nina imani sio tu Simba tu, hata vilabu vingine vinaendelea kupambana na vitafanya vizuri inshallah.
Ahadi kwa mashabiki wa Simba Queens kwenye hichi ambacho umekipokea leo, wao mnawashukuru kwa kiasi gani na wana mchango kiasi gani kuhakikisha hichi ambacho umekipata na wao wanahusika?
Cha kwanza napenda kuwapongeza mashabiki wetu, na sio tu wa Simba Queens, hata na watu wengineo pia waliokuwa wametusupport kwenye Champions League na hata kwenye ligi yetu pia. Mimi nilikuwa naomba wazidi kutupa hamasa kwa sababu mpira wa kike bado haujakuwa kama wa wanaume, lakini nina imani kwamba wanapoendelea kutusupport na kutupa hamasa tutazidi kupambana zaidi na sisi soka letu la kike litazidi kuwa mbali kama la wavulana. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba mashabiki wawe wanajitokeza kwa wingi katika michezo yetu ya sisi wanawake katika ligi ya wanawake, nina imani tutafanya vizuri inshallah.
Fetty, msimamo wa ligi mpaka sasa Simba Queens mpo katika kilele cha ubora wenu, tayari mabingwa mara tatu mfululizo. Ni nini malengo yenu wachezaji wa klabu ya Simba Queens kwenye mapambano ya ubingwa wa ligi kuu ya ligi ya wanawake?
Cha kwanza, kila siku sisi Simba Queens tumejiwekea malengo kwamba katika kila mechi ni fainali. Kwa hiyo licha ya kupoteza michezo, lakini still bado tunaendelea kupambana na tunasema kwamba ndoto zetu ni zile zile za kila siku kwamba lazima tuchukue ubingwa. Kwa hiyo mimi nina imani na timu yangu ya Simba Queens pamoja na viongozi kwa ujumla, wanaendelea kutusupport sana na sisi wenyewe tukipambana, nina imani tutachukua ubingwa inshallah.
Inaonekana mmewapiga gepu sana wenzenu wa upande wa pili huko wanawake.
Hapana, sometimes ni football. Kwa hiyo football ina matokeo yoyote yale, kwa sababu hata sisi pia tulianza vibaya kwenye ligi, lakini sasa hivi tumejirekebisha. Kwa hiyo nina imani kila mmoja amejiandaa kwenye nafasi yake na kila mmoja atawakilisha kwenye nafasi yake pia.
Hebu tusimulie kuhusu Opah Clement ambaye sasa ni ameelekea nchini Uturuki kupiga soka la kulipwa. Mna misi ama Opah ni mchezaji wa aina gani kwenu?
Kwa sisi Opah ni mchezaji mzuri na ana mchango mkubwa sana kwenye timu yetu ya Simba Queens, na alikuwa na mchango, na sio tu huyo, kwa sababu Simba Queens ina malengo makubwa, na pia Simba kama Simba ina malengo makubwa pia, kwa sababu inawafanya wachezaji wake pia waendelee kupambana zaidi, kwa sababu hata kama wakipata chance ya kucheza nchi za nje wanawagea hiyo nafasi na wanawaachia kwenda ili kupata vipaji vingine. Kwa hiyo nina imani kwamba sio Opah tu, wapo wachezaji wengi ikiwemo Juliet Singano, wapo wengi, Mawete, wengi waliondoka, lakini Still wale ambao wamebaki wanafanya vizuri. Kwa hiyo mimi nina imani kwamba sisi tuliobaki tutafanya vizuri ili kuwakilisha Simba Queens yetu.
Asante.
Kizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV, hatuna bababa.